Haleluya. Nipe tu masikio kwa muda wa dakika 30 hapa, nikuletee neno la Mungu, neno la uzima. Unayonisikia kule nyumbani, unayosikia ukiwa kwenye mtandao unafuatilia na kwenye viwanja, tunaendelea kujifunza habari ya utimilifu wa siku za mwisho, na tuliona tukio la pili siku zilizopita hapa. Tukio la pili kwenye matukio, kwenye mtiririko wa yale matukio, tuliona kuhusu tukio la unyakuo, na tukaona jana baada ya unyakuo patakuwepo sherehe ya mwanakondoo kule mbinguni, ambapo itakuwa na malengo makubwa mawili ile sherehe. Lengo la kwanza tuliona jana, ile sherehe itakuwa kwa ajili ya kuwapongeza watakatifu walioshinda na kunyakuliwa. Lakini namba mbili tuliona ile sherehe itakuwa kwa ajili ya thawabu, watu kupewa thawabu kule mbinguni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na niliwaambia jana ya kwamba baada ya unyakuo tu kutokea, kuna mambo mawili yatatokea. Jambo la kwanza, kuna sherehe, lakini pia jambo la pili niliwaambia kuna dhiki kuu. Si mnakumbuka? Kwa hiyo nikakwambia kipindi unyakuo ukiendelea, sherehe ikiendelea kule mbinguni kwa miaka 7, na dhiki kuu itakuwa inaendelea wapi? Duniani. Dhiki kuu itachukua kipindi cha miaka 7. Sasa dhiki kuu na kipindi hiki cha dhiki kuu kilianza kutabiriwa na Danieli. Kwa hiyo ukianza kufuatilia masomo haya, masomo ya unabii yanatafsiriwa na unabii. Ndio maana Danieli na Ufunuo wa Yohana na vitabu vingine kama Amosi, Yoeli na vitabu vingine vinasoma kwa pamoja. Usiposoma kwa pamoja, unaweza ukatoa tafsiri ya unabii usio sahihi. Unabii huu unajijibu. Kwa hiyo ukitaka kujua matukio vizuri, soma Danieli kuanzia sura ya 7, sura ya 8, sura ya 9, ya 10, ya 11 na 12. Danieli yeye alienda mbali, akaanza kutoa unabii wa mataifa yaliyokuwa na nguvu. Utaona Irani, utaona Iraki, Babeli, utaona hizo nchi za Ulaya, Ugiriki. Danieli pia alitoa unabii, na leo mpaka Rumi alitoa unabii wake kipindi hicho miaka mingi. Na Danieli akaenda mbali, akaanza kutoa unabii wa matukio ya siku za mwisho. Kwa hiyo Danieli sura ya 7, 8, 9 na 10 na 11 na 12 inaeleza matukio yote ya siku za mwisho kwa mpangilio, na utalinganisha na kitabu cha Ufunuo. Ufunuo inaanza kueleza matukio ya siku za mwisho kuanzia sura ya 6. Tunaenda sawa? Sasa kama huko hujifunza utakuwa unaandika nacho ninavyosema, kwa sababu unashangaa hapo. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 6, sura ya 7 mpaka sura ya mwisho kabisa, zile sura zote nazo zimeanza kueleza matukio ya siku za mwisho. Sasa naanza kusoma. Mmoja nisomee Danieli sura ya 9 aya 25. Tuanzie pale kidogo taratibu. Danieli sura ya 9 aya 25.
Amen. Nasoma maneno ya Mungu anasema, basi ujue na kufahamu ya kuwa
Ndio. Ujue na kufahamu ya kuwa
tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu
ndio ndio na kujenga upya Yerusalemu
hata zamani zake Masihi aliye mkuu,
Masihi. Anaposema Masihi, nataka taratibu kwa sababu sina muda kuchambua. Ningekuwa darasani ningekufundisha, lakini hapa nahubiri. Anaposema Masihi hapa alikuwa anatabiri habari ya ujio wa nani? Wa Yesu Kristo. Tuendelee.
kutakuwa na majuma 7,
Kwa hiyo anasema, mnishike vizuri hapo. Anasema ya kwamba mpaka kujenga Yerusalemu na Masihi ujio wake utakuwa ni majuma ngapi? 7. Tuendelee.
na katika majuma 62
Kwa hiyo katika majuma 62
utajengwa tena pamoja na njia kuu,
utajengwa tena pamoja na njia kuu.
njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu.
Ndio. Ndio. Katika anaposema katika nyakati za taabu, hapa Anazungumza wakati wa kipindi cha dhiki kuu. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo mnisikilize. Danieli anasema, na ukisoma zinazofuatia anasema matukio haya yatatokea wakati wa majuma 70. Majuma mangapi? 70. Kwenye majuma 70 akayagawanya. Mnisikilize, kwa sababu ukisoma wewe Danieli hutaelewa mpaka nikueleweshe hapo. Majuma 70 akagawanya. Akagawanya majuma 7, akasema majuma 7 haya ni pale ambapo Kristo Masihi atakuwa amefanya nini? Amekuja. Na akasema kwenye majuma 62 haya na hii Yerusalemu naye itakuwa inafanya nini? Inajengwa. Sasa mnisikilize. Wanaposema majuma 70 wanamaanisha nini? Sisi tunaenda sawa. Hapo ndo swali lilipo kubwa. Danieli kipindi anatoa unabii ulikuwa ni mwaka 446 kabla ya Kristo kuja ulimwenguni. Kwa hiyo anazungumza majuma 70 kwa calculation, mnisikilize, kwa calculation za Kiyahudi yale majuma 70 alikuwa anazungumza hivi ya kwamba kuanzia mwaka 446 mpaka ujio wa Yesu ni majuma 7. Ukiyabadilisha kwenye miaka ya kalenda ya Kiyahudi ni miaka mingi mpaka Yesu anakuja, anazaliwa. Tunatazama kwa majuma 70 hapo, sione ni wiki. Hapa kuna calculation za Kiebrania. Ukikalculate miaka, ningekuwa na picha nikuonyesha kwenye mtandao namna wanavyo calculate. Sasa sina muda wa kuanza kufikiria calculation, utachanganyikiwa. Wanapiga miaka 446, majuma 7 manake ni miaka mingi, calculation yake mpaka Yesu anafanya nini? Anakuja. Yale majuma 62 anazungumza Yesu kwenda mpaka pale dhiki kuu ikifanya nini? Ikitokea. Sasa mnisikilize. Akasema dhiki kuu itatokea kwenye majuma 70. Sasa chukua 7 jumlisha 62 ni ngapi? 69. Kwa hiyo ukichukua 70 toa 69 ni ngapi? 1. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza tunaelekea juma la 70. Ndio maana nikakwambia siku ile nikasema tuko kwenye siku ya 7, yani mwisho kabisa. Kwa hiyo Danieli alichokuwa na kitabiri kwenye majuma 7, majuma 7 yaliisha miaka 2000 iliyopita. Ndipo Yesu alikuwa anafanya nini? Amezaliwa. Majuma 62 ndio tunacheza cheza nayo mpaka leo, tukisubiri unyakuo uje. Juma la 70 kabisa pale mwisho ndio tumeingia kipindi cha dhiki kuu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo tukisema habari ya dhiki kuu ni kwamba tu ni kipindi kinakuja ambacho kanisa likinyakuliwa tu dhiki kuu inaingia siku hiyo hiyo, wala haichelewi. Mnanipata? Sasa kitabu cha Mathayo sura 24:21 kilizungumza dhiki kuu pia. Mathayo 24:21. Hapa ndo najitahidi kuwa na taratibu, kwa sababu najua nikisema nianze kuelezea kila kitu hapa sitaweza kuhubiri, lakini angalau kwa sehemu. Mathayo 24:21, tuanze taratibu hapo.
Maneno ya Mungu anasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwako, anasema kwa kuwa wakati huo, maana huo wakati haujafika, si ndio? Kwa kuwa wakati huo. Kwa Yesu anajaribu kuambia kuna kipindi kinakuja huko mbele, wakati huo.
Ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo.
Kwa hiyo anasema hiyo dhiki unayosikia tangu kuumbwa kwa dunia haijawahi tokea. Anajaribu kuzungumza kwamba kipindi cha dhiki hii, tunajua habari za Sodoma, tunajua habari za kunyesha kwa mvua siku 40, kipindi cha Nuhu. Hiyo dhiki ilikuwa ndogo mno. Anasema hiyo dhiki itakayotokea itakuwa ni dhiki ambayo haijawahi tokea. Na kwenye kitabu cha Amos sura ya 5:18 usome, anasema ole, utakuwa ni wakati mgumu sana ambao hujawahi kutokea duniani. Tutakuonyesha baadaye. Hata kwamba matukio mazito makubwa ambayo hajawahi kutokea. Endelea kusoma hapo.
Wa ulimwengu hata sasa wala haitakuwako kamwe.
Haitakuwako kamwe.
Na kama siku hizo zisingalifupizwa,
Na kama siku hizo asingefupishwa,
asingeokoka mtu yeyote.
asingeokoka mtu yoyote. Maana yake ni nini? Utasoma tafsiri nyingine inasema hapo ndo penye heri na subira ya watakatifu. Sehemu nyingine ya Danieli. Maana yake anajaribu kuzungumza kwamba kuna baadhi ya watakatifu watakuwepo. Kuna watu ambao wameokoka lakini kwa sababu hawako tayari watabakia kwenye kipindi cha dhiki kuu. Anasema kama kipindi hiko siku singefupishwa. Maana yake Mungu watakuwa mateso kiasi ambacho walokole watapata jasho sana kiasi kwamba Mungu atafupisha. Takuonyesha. Ni mateso ya ajabu mno. Ndio maana sikwambii hapa tutishiani. Hapa tunazungumza kitu kitakachotokea. Kwa sababu tukisemaga sema hawa watumishi wa Mungu mnatutishia, sawa? Wewe ubaki ndio utaona kama nakutishia au ni kweli. Wewe kataa tu kunyakuliwa utaona. Bwana asifiwe. Sasa unaona dhiki kuu inaingia kwenye Ufunuo sura ya 6, ndio unaanza kuona matukio ya ajabu. Anza sura ya 6. Ni kwamba kuanzia sura ya 6 mpaka sura ya mwisho ya Ufunuo tunaanza kuzungumza matukio ya siku za mwisho. Sura ya 6 kuanzia aya ya kwanza.
Amen. Ufunuo sura ya 6 aya ya kwanza, neno la Mungu linasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba,
Ndio. Kwa hiyo ukisikia mihuri saba, yale mihuri saba ni kwa ajili ya mapigo. Takuonyesha, endelea.
nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta,
Kwa hiyo hawa farasi kwenye ulimwengu wa roho, hawa ni viumbe ambao waliinuliwa na Mungu mwenyewe kuanza kuleta mateso duniani. Endelea.
akapewa taji, naye akatoka aliyakishinda tena apate kushinda. Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye alimpanda alipewa kuiondoa amani katika nchi.
Kwa hiyo mnisikilize, tukio la kwanza tu baya baada ya unyakuo kutokea duniani, amani itaondolewa. Maanake ujue leo naona tunaishi hivi, hatupigani nchi na nchi, kidogo ni vitisho vitisho kidogo, tunaishi kwa amani, tunakula, unaingia nchi, unaingia nchi. Wakati huo ukiona Mungu ameiondoa amani duniani, ni vita, ni mabaya, ni njaa na vitu kama hivyo. Kwa Mungu atakachokifanya wakati wa dhiki, cha kwanza ni kuiondoa amani, kwa sababu amani ikiwepo mateso hayatakuwepo, njaa zitakuwepo, vita. Ndio maana Mungu ili akulinde, cha kwanza kabla ya kukupa chakula anakupa amani, kabla ya kukupa mavazi anakupa amani. Ndio maana anasema kwenye Ayubu 22:21 anasema, naomba usome, lakini nataka nikueleze hapa. Anasema mjue sana Mungu mpate kuwa na nini? Na amani, ndipo mema yatawajia. Maanake Mungu anatanguliza amani, ndo analeta mambo mengine, analeta mema, analeta mafanikio na vitu kama hivyo. Kwa cha kwanza, ili Mungu aushughulikie ulimwengu kwanza na mateso aje duniani, cha kwanza amani inaondolewa. Kwa hiyo mateso akishaiondoa amani, ambayo ndio kilikuwa kifuniko cha ulimwengu, akishaiondoa, angalia kinachoendelea.
Anasema ili watu wauane, naye akapewa upanga.
Umeona? Kwa hiyo sasa akishaiondoa amani, watu wataanza kuuana, maana yake itazuka vita duniani.
Na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu,
Sasa angalia. Ukisikia anasema kibaba cha ngano, maana yake ni kama tu unanunua kilo ya mchele kwa 100,000. Yaani ni kwamba njaa itaingia ulimwenguni. Kwa hiyo Huku patakuwepo njaa, huku patakuwepo vita, huku patakuwepo kuchinjana taifa kwa taifa. Haya ni mateso. Endelea.
Rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia.
Ndio. Ndio, hapa naongelea kwamba chakula kitakuwa ghali sana.
Wala usiadhuru mafuta wala divai.
Endelea kusoma.
Na alipofungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi,
Kwa hiyo kuzimu ikapewa mamlaka ya kutesa ulimwengu.
waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni
Kwa hiyo pataingia njaa, pataingia nini? Wapo watakatana vita, lakini patakuwepo magonjwa ya tauni kama korona na vitu kama hivyo, magonjwa ya kuua watu ghafla vitaingia duniani.
na kwa hayawani wa nchi.
Ndio, ndio.
Na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu
Kwa hiyo kuna watakatifu watakaobaki. Hawa watakatifu watachinjwa chinjwa, watakatwa vichwa, watatolewa uhai wao wakati wa dhiki kuu. Ukiingia dhiki kuu ukiwa ni mpendwa, ni kweli utaingia, lakini kitakachokupata utalipia kwa damu yako, utakatwa vipande. Hawa watu wanalia na kuteseka na kulia damu zao, kwa sababu wakati wameingia unyakuo uliwapita, wataingia watapata mateso wakati huo. Endelea.
na kwa ajili ya ushuhuda walionao.
Kwa hiyo ina maana kuna watakatifu ambao dhiki kuu watabaki, ila watakapoingia dhiki kuu hawatamkana Yesu, wataendelea kuwa naye, lakini watapata cha moto.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu.
Hapo analia, na hapo ndipo ilisababisha sasa Yesu afupishe nini siku. Baada ya watakatifu hao kuanza kulia, kwenye Mathayo anasema ya kama siku singefupishwa. Kwa hiyo kuna watakatifu wataingia watalia. Na kwenye sura ya 7, naomba uache kusoma hapa nianze kueleza. Kwenye sura ya 7 utaona anasema mapigo yalipozidi Mungu akatokea akazimisha vita kwanza. Biblia inasema akaweka chapa kwa watakatifu wake, yani akawapiga chapa angalau shetani asiwaguse. Ni kwa sababu mateso yamekuwa makubwa, wakaanza kulia, mateso yamewazidia. Yesu akawahurumia, akawapiga chapa angalau hata wakifa basi wasio wa shetani. Kwa sababu huko mbele tunaona baadaye atakayetoka mpinga Kristo, nitakuonyesha baadaye, atawapiga chapa. Ukipigwa chapa tayari wewe ni wa shetani, hata umkiri Yesu haiwezekani tena. Kwa hiyo Mungu atawawahi watakatifu watakaokuwa kwenye dhiki, atawapiga chapa angalau sasa, angalau walindwe, kwa sababu chapa ni muhuri wa kwamba mimi ni wa Mungu, mimi ni wa shetani. Hiyo chapa ndio itathibitisha ya kwamba unaelekea mahali gani. Sisi tunaenda sawa? Sasa mnisikilize hapa napozungumza, napoeleza kidogo. Baada ya hapo sasa vita itaingia, Yesu atahurumia, atawapiga chapa. Baada ya hapo ukisoma sura ya 8 sura ya 9 ni mapigo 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 na kuendelea. Wakati huo sasa mpinga Kristo atakuwa amekuja wapi? Duniani. Unasikia? Lakini kwa sababu vita ililetwa na Mungu mwenyewe, mateso yalikuja na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo dunia itakuwa imesambaratika, dunia itakuwa na shida, dunia itakuwepo vita ya kila namna, matetemeko ya ardhi, haya maji yatakuwa damu, watu hatakunywa maji, patatokea viumbe vya ajabu, itakuwa ni ulimwengu wa ajabu sana. Mpinga Kristo atatokea wakati wa mateso. Mpinga Kristo atatokea. Akitokea mpinga Kristo kwenye miaka 3.5 ya kwanza ile ya mateso, akitokea mpinga Kristo atajimamba fai, atasema jamani, ni hamuoni kwamba mateso yamewazidia? Hamuoni uchumi umeyumba? Mpinga Kristo atainuka, ataanza kuwalaghai na kuwatetea na kuleta amani duniani. Nisomee Ufunuo 13.
Kitabu cha Ufunuo.
Maanake kuanzia sura ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, kuna matukio mabaya Anatokea kwenye sura ya 13 ndio mpinga Kristo anainuka. Ende.
Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7.
Ndio. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye ngapi? Mwenye vichwa 10 na pembe 7. Noti vichwa 10 na nini? Pembe 10 na vichwa 7.
Pembe.
Noti hicho. Endelea. Endelea kusoma.
Na juu ya pembe zake ana viremba 10.
Ana viremba 10.
Juu ya vichwa vyake majina makufuru.
Majina makufuru.
Na yule mnyama aliyemuona alikuwa mfano wa chui.
Alikuwa mfano wa chui.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Ndio, dubu.
Na kichwa chake kama kichwa cha simba.
Na kichwa kama kichwa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake.
Yule joka shetani akampa nguvu zake.
Na kiti chake cha enzi.
Na kiti chake cha enzi.
Na joka na uwezo mwingi.
Na uwezo mwingi.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kwamba kimetiwa jeraha la mauti.
Sasa noti hicho, kuna mmoja wa nini? Wa vichwa kikatiwa nini?
vyake Jeraha.
Jeraha. Mnisikie tunaenda taratibu.
Na pigo lake la mauti likapona.
Likapona.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Angalia, dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Wakamsujudia shetani kwa sababu amempa uwezo wake.
Nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ndio. Sasa okay, ishi hapo. Unasema dunia imeanza kusema ni nani anafanana na mnyama huu? Sasa nimekwambia mpinga Kristo ametokea sura ya 10 na ngapi? Na 3. Wakati mateso yakiendelea, atakapotokea mpinga Kristo, ndani yake ataanza kutuliza dunia. Atakuwa na nguvu ya kifedha, uchumi. Kwa hiyo zile njaa atatuliza njaa, ugomvi atatuliza ugomvi. Kwa hiyo atatokea mpinga Kristo, atajifanya mwema sana. Tuende taratibu. Nini maana ya mnyama? Kwa sababu nikisema mnyama kinabii maana yake nini? Kuna watu wataniana mtaani wanasema mnyama huyo, mnyama huyo, hawajui yake maana yake. Mnyama maana yake ni mtu. Tunaenda sawa? Kwa anaposema mnyama maana yake ni mtu anayekuja kumpinga Kristo. Ambapo mpinga Kristo au mnyama maana yake huyu ni mtu. Kwa hiyo anaposema mpinga Kristo sio shetani. Mpinga Kristo maana yake ni mtawala. Sasa tuangalie dunia sasa hivi. Unaona dunia, kuna baadhi ya marais ulimwenguni wana nguvu kuliko marais wengine. Sisi tunaenda sawa? Kwa anaposema mnyama hapa, anza kuangalia mtawala mwovu atakayeinuka. Kwa hoja atakuwa ni kiongozi. Na nchi gani nitakuonyesha. Atakuwa ni kiongozi atakayeinuka duniani. Huyu kiongozi atakuwa ni rais mojawapo ya nchi. Na huyu kiongozi ana sifa zifuatazo. Cha kwanza, ana sifa ya simba, ana sifa ya dubu, ana sifa ya nini? Ya chui. Kwa tafsiri ya simba, simba maana yake ni anayetawala pori, mnyama mwenye nguvu, mtawala. Kwa hiyo sifa yake huyu mnyama ni ana uwezo wa kutawala dunia, ataweza kucontrol dunia, atakuwa na sauti kubwa ndani ya dunia. Ndio maana ya simba. Tukisema dubu ni mnyama mwenye nguvu sana, ana nguvu sana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mnyama huyu atakuwa na nguvu, maana yake atapewa nguvu na shetani, ambayo nguvu hiyo itampa sauti kwa dunia. Haleluya! Kumbuka, mtu yeyote mwenye sauti, maana yake kuna nguvu nyuma yake. Kwa atakuwa na nguvu za ajabu duniani. Lakini namba tatu, Akasemaje? Akasema atakuwa na sifa ya chui. Chui ni mnyama mjanja anayeweza kurukia haraka. Kwa hiyo atakuwa na sifa ya kuwapiga maadui zake, yaani kwamba mpinga Kristo atakuwa na uwezo yale mataifa yasiyotaka kuungana naye atayashambulia haraka na kuyaweza. Sasa twende taratibu. Unaona, anasema palikuwepo pembe 10 na vichwa 7. Pembe maana yake ni utawala na vichwa maana yake ni utawala. Sasa zile pembe 10 maana yake huyu mnyama atashirikisha mataifa 10, maana yake marais 10. Kwa utakuwa ni umoja wa mataifa wa siku zile, kwa mataifa 10. Tukisema leo umoja wa mataifa, maana kuna mataifa kadhaa yamejiunga kwenye umoja, lakini kuna bosi wao. Kwa tukisema zile pembe 10, patainuka nchi au mataifa 10 yatakubali kuungana naye, itakuwa ni shirikisho la mataifa 10. Lakini katikati ya mataifa 10 patatokea pembe moja, patatokea mtawala au taifa moja litaanza kumkataa huyu mpinga Kristo. Katikati ya 10 itainuka pembe moja. Pembe moja itakapoinuka itapambana na huyu mwenye nguvu ambaye ndio mnyama, itakuwa na uwezo wa kuyaondoa na mataifa matatu kwenye ile 10. Kwa hiyo patabakia mataifa 7, hao ndio vichwa 7. Kwa kwenye zile 10, mnisikilize, kwenye zile 10 inatokea pembe moja ambayo itamshinda, itapambana kidogo, itapambana huyu mnyama mpinga Kristo, itafanikiwa kuwatoa mataifa mangapi? Matatu kwenye shirikisho, watabaki mataifa 7 wameungana. Lakini baadaye huyu jamaa mpinga atapambana vita, atachukua tena matatu, yatakuwa 10 tena. Kwa sababu ana uwezo wa kurukia. Kwa hiyo ndio hiyo tafsiri yake mahali hapo. Huyu mpinga Kristo kwa sababu atauteka ulimwengu, maana yake na Tanzania naye itakuwa chini, haina usemi tena. Kama huko Tanzania usifikiri utakuwa umepona. Mataifa yote yatakuwa na abudu kwa taifa moja. Taifa moja litakuwa na sauti ya kusema kuanzia leo pesa ni moja, itabadilishwa currency, pesa itakuwa moja. Ndio maana baadaye anasema hapatakuwepo mtu wa kununua au kuuza kama atakuwa na hiyo alama, kwa sababu dunia nzima itakuwa na sarafu moja, itabadilishwa. Ili taifa atakayeinuliwa au mpinga Kristo atabadilisha sarafu, atabadilisha sheria, patakuwepo sheria, atacontrol dunia nzima. Sasa wakati mpinga Kristo atakapokuja duniani, mnisikilize, ndani yake atashawishi mataifa haya na Israeli naye atafanya nini? Itakubali. Nakuonyesha pale ukisoma Danieli kuendelea pale 26, tuliposoma 9:26, Biblia inasema huyu mnyama ataweza kufanya agano na Waisraeli, maana yake wataweka mkataba wa amani wa Israeli na huyo mpinga Kristo. Kwa Israeli na yenyewe itaingia ndani ya kifungo. Kwa mataifa yote yote unayojua yatakuwa chini ya utawala wa mwovu. Kwa nini mataifa yamemkubali? Kwa sababu wakati huo dunia itakuwa na shida, itakuwa na njaa, uchumi utakuwa umeharibika. Kwa hiyo sasa huyu mpinga Kristo atawashawishi mataifa mengi, watakubali kumsikiliza. Kwa hiyo watakuwa wanamtazama, wanamuona yeye akisema, wanakubali. Kumbe nyuma yake ana agenda ya kishetani, kwa sababu hiyo nguvu anaitoa, nyuma yake kuna nguvu ya ziada. Ndio maana ukiona taifa leo limeinuliwa ni taifa la kinabii. Marekani miaka mingi iliyopita haikuwa na nguvu. Wanaosoma historia wanajua zamani Babeli, Babylon, ukisikia Babeli yani Iraq ilikuwa na nguvu kubwa. Danieli akaonyesha maono, hiyo Babylon ikaondoka, pakainuka mataifa ya Uajemi na Wamedi, ambapo tunajua wakaanza kula na kunywa na kuchukua vyombo vya Mungu na kuviandika kwenye vibao. Danieli akaonyesha maono, akaona Mene Mene Tekeli na Peres. Wakati huo nchi ya Irani, Wamedi na Uajemi ilikuwa na nguvu sana, wakajisahau wafalme wake. Mungu akapinda.
Ufalme wao, akawaambia mmepima, mmeona kwamba mna nguvu. Ulaya ikainuka. Ulaya ilikuwa na nguvu. Wasomi wengi wa dunia akina Alexander the Great walitokea kwenye mji wa ule ambapo waliinuka wakaongeza sambaza elimu. Ugiriki ilikuwa na nguvu. Ugiriki baadaye ikazimishwa, pakainuka mataifa mbalimbali ikiwepo Japan na mataifa mengine yakainuka. Wakati wa vita ya dunia yakashushwa, Marekani ikaanza kupanda juu. Kwa unaona mataifa yanainuka, usifikiri hii mambo ya duniani sio ya Mungu. Mungu, mataifa yote duniani yako kinabii, yanainuka yanasimama na kushuka, kwa sababu ni mambo ya unabii. Unaona Marekani leo inaisupport Israel, ni unabii. Na siku za mwisho utaona Marekani ikisupport sana, lakini baadaye Marekani itashushwa. Nitakuonyesha. Yatainuka mataifa mengine. Warumi waliinuka nao kipindi cha Ugiriki. Rumi ilishusha Ugiriki, ikainuka. Wakazaliwa mapapa, wakazaliwa watu wenye nguvu duniani. Rumi iliinuka. Kila taifa limekaa kinabii. Sasa mpinga Kristo na yeye ni unabii wa zama baada ya dhikuu, ni taifa litakaloinuka. Kwa ukisikia mpinga Kristo usifikiri ni shetani, ni taifa na rais wake ambaye atapewa nguvu na mashetani. Wangapi mnanielewa? Punga mkono wewe namna hiyo.
Amen.
Hayo na unavyoona hivyo ni mambo ya kinabii. Kwa leo ukiona mataifa yanapigana nini, hii taifa inainuka, hayo ni sura za kinabii. Kwa hiyo na mpinga Kristo naye atainuka kama taifa lenye nguvu. Watu wengi, Biblia inasema ataanza kunena mambo ya makufuru. Umeona tuliposoma ya kwamba ulimwengu wote utamshangaa na kumstaajabu. Hata Watanzania watakao kuwepo kipindi cha dhikuu nao watastaajabu, watasema kwa kweli huyu rais ana nguvu, kwa kweli taifa lina nguvu, nao watainama na kumsujudia. Kumbe nyuma yake kuna agenda ya kishetani mbaya. Sasa angalia, maandiko yanasema taifa hili litainuka sana, mnyama ataisifika sana, ataanza kumtukana Mungu. Akianza kumtukana Mungu wa Israeli watajitoa. Watakapojitoa, maandiko yanasema patakuwepo vita kati ya Israeli na hilo taifa, Israeli itapigwa. Lakini wakati huo maandiko yanasema patakuwepo tukio la uharibifu. Huyu mpinga Kristo atajifanya kwamba yeye ndio Mungu. Kwa atataka asujudiwe, atataka aabudiwe, atataka afanyiwe kila kitu. Waisraeli watasema hatuwezi kumsujudia huyu mnyama. Mwanzoni walikuwa pamoja naye, walimkubali, wakafunga agano, mkataba wa amani. Baadaye watajitoa wenyewe. Watakapojitoa wenyewe, hao watu mpinga Kristo, maandiko yanasema, nitakuja kuonyesha, patakuwepo chukizo la uharibifu. Maana yake watachukua sadaka, ile sadaka wataitoa, wataichinjia madhabahuni, na atainuka mtu mnyama au sanamu. Ukienda kusoma, atainuliwa madhabahuni, watataka ulimwenguni mwabudu, kama kipindi cha Babeli na mfalme Nebukadneza. Ni sura ya mambo ya wajayo. Pia sema chukizo la kwa hiyo itakuwa Israeli wakaanza kujitoa. Wakishajitoa, vita inaanza. Vita ikianza, Israeli itaanza kupigana. Ikianza kupigana, hapo sasa itakuja sasa mataifa mengine yataanza kuungana taifa hili, kuungana taifa hili, kuungana taifa hili, kuungana. Itakuwa ni vita ya tatu ya dunia, hadi Magedoni huo. Wakati wa vita kutokea, hapo ndipo Yesu Kristo atarudi tena duniani. Inasema kila jicho litamwona, watu watapiga magoti na kusujudu, maana Yesu atarudi. Mpige Yesu makofi ya shangwe. Sasa siku ya kesho nitakuonyesha inayofuatia. Wakati wa kipindi hicho, huyu mpinga Kristo atakapoinuka atawashawishi ndani yake shetani, atainua watumishi wa uongo, manabii wa uongo atawainua kipindi hicho. Hawa manabii wa uongo wataungana mpinga Kristo, watampa nguvu. Kwa hiyo sasa hawa manabii ambao ni wajifanya watumishi wa Mungu watainuka wakiwa na nguvu sana, watashawishi wakasema, jamani, huyu mpinga Kristo, huyu mnyama ni wa kweli, sisi watumishi wa Mungu, kwa hiyo tunamsapoti. Watakapohubiri mahubiri kama hayo, na watu wataanza kushawishika, watasema kwa kweli huyu mnyama, watakubali kuungana na mnyama.
Lakini kumbe huyo nabii wa uongo atakapokuwa ameinuliwa, kazi yake kuu ni kuwashawishi watu waongee na mpinga Kristo ili waweze kukubali chapa ya 666. Kwa huyu nabii wa uongo kazi yake kubwa itakuwa kushawishi watu wakubali kupiga chapa, na yote atakayepigwa chapa ndio maisha yake yameishia hapo, hata samehewa. Kwa ukiona dunia tunaishi, nikiwa na malizi nihubiri kidogo hapa, hizi habari nitakuhubiria kesho, naenda kutega masikio yako. Lakini ukiona mataifa yanainuka, ukiona mambo ya dunia namna hii yanaenda, huwa na uhakika ya kwamba ni mambo yaliyotabiriwa. Ukiwa naishi kizazi hiki, huwa na uhakika ni kizazi cha kinabii. Usikae kupuuzia mambo haya. Watazama ulimwengu unavyoenda, mataifa yanainuka, mataifa yanashuka, marais wanainuka, marais wanaenda. Ukiona hivi, huwa na uhakika ni unabii. Na nisikilize, kati ya unabii ambao upo kwa kizazi hiki, Afrika itainuka kwa ajili ya Injili. Moja ya taifa lililohifadhiwa kwa ajili ya Injili siku za mwisho ni Afrika. Kwa ukiona ukienda Ulaya leo, makanisa yana watu, wana majengo makubwa, hakuna waumini. Nenda tu Ulaya, ukiona wahubiri wanaitwa wapi, wanaenda huko Marekani, wanaenda wapi, wanapata waumini wachache sana kuliko hata Tanzania. Nchi ambayo angalau inajitahidi kwa angalau kwa Ukristo inaendelea ni nchi ya Marekani, ndio inajitahidi, ingawa na yenyewe na mambo yake mengine mabaya, lakini wanajitahidi kwenye Ukristo. Uamsho wengi ulianzia kule Marekani na nchi za Ulaya, Ujerumani na nani, ndio waleta Injili. Sasa wakati wa siku hizi watu wengi wa Afrika ndio wanapeleka Injili Ulaya kuisaidia. Ukiona hivyo ujue ni dalili siku za mwisho na tunakaribia, sababu ni unabii wa Afrika itainuka. Kwa usikae ulimwenguni hivi hivi kizembezembe, soma nyakati. Niliposoma nyakati nikagundua ya kwamba kumbe kuna mataifa yalikuwa na nguvu yalizimwa, na baadaye mengine yakainuka, mengine yakazimwa. Na nikaona ule unabii wa Danieli ya kwamba taifa lilokuwa limeinuka ndio limeshapigwa, yani Rumi. Nikashangaa kwamba tayari unabii unakamilika. Amen. Amen. Kwa ukiwa mahali hapa usikae kizembe. Kitu cha msingi cha kuzingatia ni ya kwamba matukio yatatokea. Watu wa Mungu wako mbinguni wakiwa wanakula kalamu, wakiwa wanashangilia, wakiwa wanafurahi. Hapo mengine yakiwa yanaendelea, kama watakubali kuchukuliwa na Bwana Yesu, wao watakuwa mbinguni. Utakuwa unashuhudia dunia, anasema huyu jamani alikuwa ananiambia alikubali, angalia anavyoteseka. Kwa hiyo miaka 7 ile watu wengine wakiwa mbinguni wanakula nani raha kule, wanakula wanakunywa kalamu vinono. Kuna watu watakuwa wanashuhudia matendo hayo. Na wale wainjilisti nitakuja kuonyesha 144,000 ambao watainuka kuihubiri Injili, watahubiri Injili lakini watauawa wakati wa mateso. Hata kama ni mtumishi, wewe jidai. Jidai ubaki, ni kweli utahubiri Injili lakini utauawa. Simama kwa miguu yako. Sasa leo nikupe homework. Na nisikiliza hapa. Nenda kuanza kitabu cha Mathayo nani kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Soma mpaka aya ina sura ya 21. Nikiwa naeleza hapa kuna utaanza kupata mtiririko. Nenda kasome Ufunuo kuanzia 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bwana asifiwe. Ina mtiririko mzuri wa haya mambo nayosema. Lakini nenda kasome Danieli sura ya 9, ya 10, ya 11, 12. Huko kwenye viwanja hivi najaokoka. Ukiona Mungu amekusudia kuhubiri mambo kama haya, anakuweka tayari kwa ajili ya siku hizi na akujulishe nyakati na majira tuliyo nayo, ili uwafanye maamuzi. Kwa kama unajua hujaokoka, tunapoomba sala hii ya toba, jiunganishe na hiyo sala, usinyamaze kimya. Kama unajua hujakaa sawa na Yesu, kaa sawa kwenye maombi haya. Ninaona moyo wa toba wa watu wengi na nasikia nguvu za Mungu za ajabu sana. Kama uko hapa unajua hujaokoka, hakikisha sala hii unaifuatisha. Kama uko kwenye mtandao umejisahau, nyosha mikono yako, patisha sala hii ya toba. Sema Bwana Yesu kwa sauti, Bwana Yesu, tunaomba utusamehe, tunaomba turehemu, tunaomba tuuishe kwa damu ya Yesu Kristo, tusafishe kwa damu ya Yesu, tuondolee uovu.
Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba tuuishe kwa damu ya Yesu, tusafishe kwa damu ya Yesu, tuondolee uovu.
Tunaomba utupokee, tuzae mara pili, tuitwe wanao.
Tunaomba utupokee, tuzae mara Tuitwe wanao.
Siku hizi ambayo tunajifunza, tunaomba tupe nafasi ya kunyakuliwa, tusafishe, futa majina yetu kwenye kitabu cha adhabu, andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Siku hii ambayo tunajifunza, tunaomba ya kunyakuliwa, tusafishe, futa majina yetu kwenye kitabu, andika majina yetu kwenye kitabu cha mwana-kondoo.
Asante kwa kutupokea, asante kwa kutusamehe, Tunakuadhimisha, tunakutukuza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante kwa asante kwa kutusamehe. Tunakuadhimisha, tunakutukuza katika jina, Katika jina.
Asante mwana kondoo, asante Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Asante mwana, asante Yesu.
Kwa dakika chache utaomba kwa ajili ya ndugu yako, utaomba kwa ajili yako mwenyewe. Na kama kuna mtu hajaokoka nyakati hizi za mwisho, mwambie Mungu, ukumbuka baba yangu, kumbuka mama yangu, kumbuka mtoto wangu, kumbuka wajukuu zangu. Mwambie Mungu angalau asiwapite, kama mwimbaji alivyoimba kwamba kama iko ahadi na kama iko ahadi ya kuingia rahani mwako, basi neema yako itakapofunuliwa usahau majirani, usahau ndugu. Nenda mbele za Bwana uombe kwa ajili ya ndugu zako. Unajua tunaomba maombi hayo, ujui tu tunafanya kitu fulani. Kuna watu ambao watalia wakiwa wanakuona umechukuliwa na wakiwa kwenye mateso, watakumbuka habari hizi. Ndio maana uzuri kuhakikisha unamwombea baba, namwombea baba yangu, baba namwombea mama yangu, baba naombea wanangu. Yesu, wape neema ya wokovu, wasikae kwenye uovu, wasikae kwenye uovu, wasikae kwenye mfumo wa kibabeli, kukaa kwenye mfumo wa dunia hii na kusahau ya kwamba Bwana Yesu yuko karibu kulichukua kanisa lako. Baba, tunaombea neema ya wokovu, usiwasahau mahali walipo Baba, katika jina la Yesu. Ninamwombea mtu kwenye mtandao huyu, maisha yake yamekuwa maisha ya ajabu, yakuwa maisha ya anasa. Mwingine yuko kwenye kifungo cha uovu, atamani aache zinaa hawezi, tamani aache ulevi hawezi, tamani aache vikundi vibaya hawezi, tamani aache uganga na uchawi hawezi. Baba, ninaomba msamehe na kumpa neema. Funulia neema yako Kristo, usimwache akapotea. Ora pakoria sata, tutabalia kupona usipojali wokovu kwa namna hii. Baba, tunaomba wokovu wa thamani kwetu, usiwache. Tunaombea watu wanaosikia nyumbani, wanaotembea, waliopo safarini, waliopo kwenye mtandao, wanasikia sauti hii. Baba, kawape neema ya wokovu, usiwaache wasipotee katika dunia hii, katika jina la Yesu. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa. Nani wapendao, funua neema yako, marafiki zangu wakujue, funua neema yako, majirani zangu wakujue, funua neema yako, na wazazi wangu wakujue, funua neema yako, marafiki zangu wakujue, funua neema yako, majirani zangu wakujue, funua neema yako, ndugu zangu wote wakujue, funua neema yako, marafiki zangu wakujue, funua neema yako, majirani wakujue, funua neema yako, na ndugu zangu wakujue. Amen. Kama kuna mtu ni mgonjwa, njoo mbele. Unaumwa, unasikia maumivu au unaumwa ugonjwa, njoo mbele nikuombee hapa. Watu wanaoumwa huko kwenye viwanja hivi, Njoo nikuombee. Unasumbuliwa na magonjwa, unateseka na mapepo, najua yanakutesa kwenye ndoto, sumbua kulisha vyakula na vitu kama hivyo, yanakuingilia. Njoo hapa tukuombee. Kama upo njoo, kama upo mimi nimshukuru Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa ulivyosema pamoja nasi. Asante kwa ulivyotupa nguvu. Asante Bwana Yesu kutupa upako wa kuhubiri injili yako. Tunajisikia raha kulisema jina lako. Tunajisikia amani tunapokutangaza. Daudi akasema, kama nitakurudishia kitu gani? Akasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lako.
Ndio.
Hatuna shukrani tunaweza kuifanya madhabahuni pako. Hatuna kitu cha kukurudishia sisi, ila tuna mambo mawili tu ya kufanya za kibinadamu. Cha kwanza, tutapokea kikombe cha wokovu. Cha pili, tunaweza kulitangaza jina lako. Nasi Yesu tumepokea kikombe cha wokovu, tumekupokea wewe mioyoni mwetu. Lakini cha pili, Bwana, tunakushukuru kwa kulitangaza jina lako. Asante kutupa nafasi wa kudeclare, kutamka jina lako na kuinena ile siri na injili ya Kristo Yesu. Thank you Jesus.
Yes.
Thank you. Rapakorias.
Yes.
Kuna nguvu hapa ambayo hata kutoka nashindwa. Ningetamani niendelee hapa kuhubiri. Ningetamani kuendelea hapa kuomba.
Yes.
Korabashaka taniandana. Orapakoria sata. Thrika katoni makaria.
Yes.
Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Orapakoria shaka. Ninasikia ulimwengu wa roho kwamba tumemshinda kwa damu ya mwana-kondoo. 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 Watanzania sikia sauti. Watu wa Boko Temoni sikia sauti. Wale wa shetani walioshinda muda mrefu wameshindwa. Ora pakoria shaka tani mako. Wachawi waliokuwa wanasifia kwenye mji huu wameshindwa na kuteketea. Mapepo yameshindwa. Mji huu umetakasika. Mji huu umebeba moto. Ora pakoshakata. Inaona moto ukitembea kwenye mji huu, mashetani yanakimbia, waganga wa kienyeji wanakufa mmoja mmoja. Ora pakoshakata. Malango, malango. Ora pakoria amebeba moto. Ora pashakatoni makoria. Bwana ametamalaki mji huu. Bwana ametamalaki kwenye makanisa. Bwana ametamalaki. Malaika wa Bwana ametanda kwenye mji huu. Ametanda mashariki. Ora pakoria shaka. Ora pakoshakata. Hautatesa tena na magonjwa. Magonjwa yameondolewa, vinyamkala viondolewa, majini makata yameondolewa, ni moto unatembea. Tumeshinda, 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 tumeshinda.
Njia.